Kiongozi wa jeshi la ulinzi la Israel, Jenerali Mkuu Eyal Zamir, alimkosoa vikali Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na wabunge wengine waliokuwemo katika mkutano mkali Jumapili usiku, akiwahukumu kwa kuanza tu sasa kuangazia kwa umakini kundi la kigaidi la Hamas kama sababu ya kuponewa operesheni za kijeshi na kuepuka makubaliano ya kuachilia mateka. Kauli hizo ziliripotiwa na Channel 13 zinaonyesha tofauti kubwa zinazoendelea kati ya viongozi wa nchi hiyo na serikali inasukuma mbele mpango wa kushinda Gaza City badala ya kufuatilia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yanaweza kuleta uhuru angalau nusu ya mateka waliobaki. Jeshi la ulinzi la Israel lilikuwa likitarajiwa kuanza kuchukua kuwaita wastaafu 60,000 kujiunga na operesheni kubwa siku ya Jumanne, licha ya wasiwasi kuhusu upungufu wa nguvu kazi na uchovu wa wanajeshi baada ya takriban miezi 23 ya vita tangu shambulio la Hamas Oktoba 7 mwaka 2023. Katika mkutano huo, Eyal Zamir alielezwa kwa kusema kwa kejeli kwamba mbele ya Baraza la Usalama, habari za asubuhi, mwanga wa jua, mlikuwa wapi mnamo Oktoba 7, siku ya 8 na siku ya 9? Sasa mnakumbuka baada ya miaka miwili. Kauli hii ilitolewa baada ya katibu wa baraza la mawaziri Yossi Fuchs kuwataka mawaziri kueleza kwa nini wanasisitiza kushinda Hamas sasa. Ripoti za awali zilionyesha mkutano huu ulikuwa na mvutano mkubwa, ambapo Zamir alisisitiza mawaziri wafikiria angalau makubaliano yaliyopo na kuonyesha kuwa operesheni za kijeshi zinaweza kuwatatiza wanajeshi wa IDF na kupelekea Israel kuingia katika ukoloni kamili wa Gaza. Wakati wote wa vita, Netanyahu amesisitiza kuwa malengo ya Israel ni kushinda Hamas na kurejesha mateka. Hata hivyo, kampeni hiyo haijafanikiwa kuangamiza kundi hilo la kigaidi ambalo bado lina uwezo wa kushambulia wanajeshi na kudhibiti sehemu kubwa ya Gaza. Hamas na washirika wake bado wanashikilia mateka 48, kati ya hao 20 wanaaminika kuwa hai. Zamir alichukua wadhifa mkuu wa jeshi la ulinzi kuanzia Machi, wakati Israel ilipomaliza kusitisha mapigano miezi miwili na Hamas ambayo ilifanyika mateka wengi waweze kurudishwa. Wakati wa mapumziko hayo, kundi la kigaidi lilifanikiwa kujiimarisha na kuongeza wanajeshi wake waliopotea. Nilipokuwa nikichukua nafasi hii, Gaza haikuangamizwa, alisema Zamir. Leo asilimia 70 ya Gaza imeangamizwa. Katika mkutano huo kulizuka mgongano mkubwa baina ya Zamir na wabunge waliopendelea kuendelea na operesheni Gaza licha ya upinzani kutoka kwa viongozi wa jeshi la ulinzi.